Tayari ni kwa 100%. Yale yote ambayo tumejiandaa nayo toka tuko Dar es Salaam hapa siku mbili kwenye uwanja wa chuo cha Pretoria pale, leo ndio anakwenda kuonekana nini tulikuwa tunakiandaa. Kwa hiyo huu sio muda wa kuzungumza maandalizi, huu ni muda wa kuanza safari kuelekea uwanjani. Tumshirikishe Mwenyezi Mungu wote ambao tuko hapa tufike salama pale, tuende tukaishangilie timu yetu. Leo ni siku ya furaha sana kwa Wanayanga, ni siku ya kihistoria kwa Wanayanga, na usiku tukirudi hapa patakuwa ni kama mkesha hivyo mwaka mpya hapa tukirudi baadaye.
Kinachowapa kiburi zaidi?
Timu kaka, timu tunayo na tumeona commitment ya wachezaji ambao wako nayo inatuonyesha kwamba leo ni siku nzuri kwetu. Unajua unapokuwa na wachezaji ambao kama wana wasiwasi hivi unawaona kwenye nyuso zao, lakini wetu hao ukiwatazama tu wanakuonyesha kwamba brother, sisi tuko tayari kwenda kupambana. Hawa Mamelodi wako kwao, lakini pia sisi tuna watu wengi wamekuja hapa, tutakwenda kuwafurahisha mashabiki wetu wa hapa na wale ambao wako nyumbani wanatufuatilia. Mamilioni ya dua ambayo wanayanga wanayapata leo, wanayatoa leo kwa wachezaji wao, Mamelodi hawezi kupata hayo. Watu wengi sana wanaiombea dua klabu yetu leo, wengi mno, mara 1000 wao ambao wanaombea dua Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hiyo inatupa nguvu ya kuamini kwamba leo tuna nafasi ya kufanya vizuri na kuweka rekodi ya kucheza nusu finali inshallah.
Tuambie kinachoendelea kuhusiana na Pacome na Aucho. Pengine anaweza kuwepo katika mchezo huu wa leo.
Nimesema mwanzoni, huu sio muda wa kuzungumza kuhusu maandalizi. Twendeni uwanjani, wala msiwe na wasiwasi. Twendeni uwanjani, mtakwenda kuiona kile ambacho tumekiandaa toka tuko Dar es Salaam, tunasafiri tunakuja hapa, mtakwenda kukiona pale Loftus Check.
Mashabiki ambao wametoka Tanzania wamekuja hapa kuwasupport, nadhani wanakwenda kuongeza kitu gani katika mechi hii ya leo tukiwa
Kwenda kuongeza kitu kikubwa mno mno mno. Na wachezaji nilikuwa nazungumza nao wakati fulani hapa, wananiambia wakati wanakuja walikuwa wanajua tu ni kikundi kile kidogo cha mashabiki ambao wanasafiri, lakini kuna Watanzania wengi wametoka Johannesburg wamekuja hapa, kwa Watanzania wametoka Mali, yes, wametoka Botswana, toka nchi mbalimbali ambao wamekuja kuisupport hii timu. Kwa hiyo hiyo inatupa nguvu kuona kwamba leo sio mchezo tu wa mashabiki wasafiri na basi peke yao kuja hapa au walikuja na ndege peke yao. Ni mchezo ambao mashabiki wa Young Africans Afrika kote ambao wako wamekuja hapa kuipa support timu yao. Kwa hiyo hautakuwa mchezo mwepesi, hautakuwa mchezo mrahisi pia kwa Mamelodi. Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu support ambayo tutaisukuma kwa wachezaji wetu lazima ikawe na impact kwa players wetu.
Lakini pia Master Gamondi amekupa ujumbe gani wa kuwafikishia wanayanga waliokuja hapa na ambao wako nje ya mipaka South Africa?
Kwanza ameniambia na zawadi yangu ya birthday leo. Atanipatia zawadi ya birthday pale, na zawadi kubwa leo ambayo naweza nikaipokea ni ushindi, kupata matokeo mazuri ya kutupeleka kwenye hatua ya nusu finali. Lakini la pili ameniambia watoe wasiwasi wa Tanzania. Aliona hamasa yao mchezo wa kwanza, namna ambavyo walikuja kwa wingi uwanjani Benjamin Mkapa, na leo wachezaji wanaingia hapa Loftus wakijua kabisa umati ule wa Dar es Salaam utakuwa unawatazama tena wao wafanye vizuri. Kwa hiyo ameniambia watoe wasiwasi, sisi tunakwenda kupambana na tutapata matokeo mazuri inshallah.
Je, wapo wenye wasiwasi kwenye hili?
Sidhani mimi toka asubuhi nikiangalia mtandaoni sioni kama kuna mwana Yanga na hofu yote na mchezo wa leo. Sijaona mwana Yanga yote ambaye labda ana wasiwasi. Wote wako na utayari na wanaamini hawa mambo ni saizi yetu kabisa. Tunawamudu na tutapata matokeo mazuri dhidi yao.
Ali, kuna motisha yote ambayo pengine kama uongozi mmewaahidi wachezaji?
Motisha yes, motisha imetoka lakini ni siri yetu. Motisha imetoka lakini ni siri yetu. Ni motisha nzuri. Hizi mechi za kimataifa motisha yake huwa inakuwa kubwa zaidi. Inakuwa kubwa zaidi na viongozi tuwapongeze sana, wamefanya kazi kubwa sana. Bosi wetu Ghalib Said Mohamed, rais wetu Engineer Hersi Said, kamati yake ya utendaji wamefanya kazi kubwa kumotivate hii timu kufika hapa, na leo nimeona kazi kubwa walioifanya kuimotivate hii timu itoke hapa iende mbele. Kwa hiyo hata players wanaingia leo wakijua na wao sikukuu ya Idi inaweza ikawajia vizuri sana mwaka huu kama watamwaga jasho leo na kufuzu kwa nusu finali.
Ali, kurejea kwa baadhi ya wachezaji wa Mamelodi Sundowns kama Themba Zwane ambayo ni nahodha wao, haijawapa pressure kwenda kukutana nao leo?
Huyo ni mmoja umemsema Themba Zwane amerejea. Wakwetu wanarejea unawajua. Tulia. Huyo ni mmoja umemsema Themba Zwane. Ni mchezaji mzuri. Hamna mtu anaweza akasimama mbele ya mic hapa akambeza Themba Zwane. Ni mchezaji mzuri. Ana ubora huo wa kuitwa mchezaji mzuri. Lakini pia sisi tuna wachezaji wazuri. Na ndio maana nilikuwa nawaambia watu toka mechi ya kwanza imeisha, walichokiona Mamelodi Dar es Salaam ni asilimia 30 tu ya Yanga. Leo asilimia 100 ya Young Africans kwenye kila eneo inakwenda kuonekana hapa South Africa. Kwa hiyo wajiandae. Wajiandae, wana mechi ngumu kweli kweli leo. Wana mechi ngumu, mechi kubwa na mechi ambayo wana Yanga tunaitaka leo kwenda semi final.
Bila shaka.
Ali, wizara imekuwa mstari wa mbele tangu mwanzo mkianza mipango ya kuja huku Afrika Kusini. Kuna ujumbe wowote ambao mmeupata kutoka
Sisi kwa mengi mazuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akiyafanya kwenye sekta ya michezo, kwa mengi mazuri ambayo wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa ikiyafanya kwenye sekta yetu hii ya michezo kwa ujumla, hasa hasa football. Leo naamini sisi ndio tunatakiwa tutume salamu kwao. Hatutaki kusubiri wao watuambie. Tunajua rais wetu anataka kufurahi leo, tunajua waziri wetu anataka kufurahi, naibu waziri anataka kufurahi na Watanzania wanataka kufurahi. Kwa hiyo niwaambie sisi wanayanga tunajua jukumu tuliokuwa nao leo, tunajua kazi ambayo nchi imetukabidhi na tutakwenda kuifanya kwa ajili ya watu wote kufurahi. Kwa hiyo tumwambie Mama Samia, hapo ulipo mama yetu, relax, ukimaliza kufuturu, piga tarawehe, njoo kwenye TV, Yanga yako itakufurahisha leo inshallah.
Na nina mawili. La kwanza, neno lako kwa wachezaji ambao waliwahi kucheza kwenu ambao wanawatakia heri. Tukipita mitandaoni huko tunaona wanaposti kina Niyonzima na wachezaji wengine wakiwatakia heri, lakini pia wapo wengine ambao pia kama wameonyesha wamekengeuka kwa tofauti. Neno lako ni lipi?
Nani amekengeuka sha? Hamna mchezaji ambaye amepita Yanga amekengeuka. Pita Yanga wote ni wachezaji ambao wanaitakia kheri timu wote.
Mayele amewatakia heri?
Yes, amewatakia kheri wachezaji. Unajua shida ni kwamba hajahojiwa na Yanga. Unajua na hii mkawasaidie watu. Unajua wale wenzetu wale kuna namna fulani hivi. Hii sasa inarudi kwangu. Unajua mimi ni mwenyekiti wa wasemaji eh? Mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo hii lawama inarudi kwangu.
Unawafunza wajumbe wako.
Hii lawama inarudi kwangu kwa sababu kila vitu wakikosea wale wakifanya wale idara ya habari, mimi nakuwa nalaumiwa kama mwenyekiti wa wasemaji. Kwa nini hujawafundisha wenzako? Unajua kwa akili tu ya kawaida wale yani logic tu ya kawaida, mchezaji ambaye hana bondi nao yoyote, unaelewa eh? Hajacheza kwao, sio miongoni mwa magwiji wao, lakini pia hii klabu haiwakilishi kwa maana yeye ni Mtanzania, wanakwenda wanamhoji, ana mkataba na timu nyingine, wanamwambia tena bana, he vipi, wanasiti wanakusubiri mkataba ukiisha. Yani vitu tu fulani ambavyo ukiviangalia unabaki tu kujiuliza, ah, ndio level ambayo wako. Ni jukumu langu mimi kuendelea kufanyaje, kuwafundisha wa watu.
Ulikuwa ni wakati sahihi kuachia mahojiano yale?
Ndio maana nakwambia shekhe, makosa ni yangu mimi kama mwenyekiti wa wasemaji, nimesahau kuwapa. Hii jua nini katika kile kitabu changu cha ni kurasa fulani ambayo katikati sikufika huko sababu sikujua kama wangekengeuka kiwango hiko. Kwa hiyo hii kurasa ipo katikati huku sikuwapa. Jamani, mkifika ugenini content za cover ni hii, ni hii na hii. Unaelewa? Mayele hana shida yoyote kwa sababu amempelekea maiki na Mayele anajua lazima azungumze.
Na Bongo anawajua.
Anawajua Tanzania azungumze, lakini wewe sasa ambaye unaendesha maudhui unakuja kuitia klabu kwenye matatizo ambayo hayana ulazima wowote. Unakuja kutengeneza maudhui ambayo hayana connection yoyote ya timu na huyo mchezaji. Pale Misri yuko Himid Mao Mkami, captain, assistant captain wa national team. That's a very good content ambayo ungeweza kuitafuta ambayo ina connection ya moja kwa moja.
Pengine Mayele ana trend.
Ah, ndio nakwambia sasa watu wametafuta kutrend, hawajaangalia upande mwingine wa story. Sawa, ni makosa yao. Wakirudi nitawaweka tena chini. Mwambie ndugu zangu, mkiwa mnasafiri nje, content za aina hii na aina hii muwe mnazikeep kwanza. Mnaangalia mazingira yalivyo, baadaye mnaweza mkaziacha. Chezeni na kwa mfano sisi hapa tumerekodi content nyingi hapa, lakini unaangalia wakati gani hii unaweza ikawa sahihi kuiachia. Sasa hii kitu ilikuwa iko mbali sana. Ni makosa yangu, nitakuja kuwarekebisha wakirudi wale.
Kuna namna kumepwaya.
Amekuwish birthday, lakini amesema happy birthday afisa habari mwenye ubongo. Hii umeichukuliaje?
Ah, engineer anajua. Wewe unafikiri engineer alitoa Azam Bongoma pale? Hakutoa Bongoma pale Azam Media, alitoa mtu mwenye akili kweli na anajua kazi ambayo tunaifanya kwenye idara yetu ya habari, na anatambua namna ambavyo idara yetu sasa hivi imekuwa kwenye zile top 3 za idara za habari bora barani Afrika za vilabu. Sisi Young Africans tupo. Kama sio namba 1 basi 2, 3, tuko pale kwenye top 3. Kwa hiyo anajua kwamba mkuu wake wa kitengo cha habari niko vizuri.
Hebu tuweke sawa. Tuweke sawa. Bongoma maana yake nini?
Bongoma ni kitu fulani hivi, sio nikuelezewe. Ni kama kitu fulani, yani kipo tu ambacho hakina maarifa yoyote. Nikisema mtu fulani Bongoma, yani Bongoma ni mtu fulani ambaye yupo hana maarifa yoyote, yani yupo yupo tu. Sasa mimi si nishavuka level za ubongoma hizo shehe.
Na mjini wapo mabongoma.
Ah, wako. Wako mabongoma wapo shehe, wako wengi. Kwa hiyo engineer anajua kwamba alichukua mtu ambaye ana akili, sio bongoma.